Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Grace Victor Tendega, atafuatiwa na Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava. Mheshimiwa Cosato David Chumi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia katika hotuba hii iliyoko mbele yetu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima, lakini pia niweze kuwapongeza viongozi wangu wa chama, hasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa ujasiri mkubwa alionao katika kukiongoza chama chetu. Pia nimshukuru kwa kunipa fursa na kuniamini kunipa nafasi ya uwaziri wa nishati, na ninasema sitamwangusha, nitafanya kazi kama inavyotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kuchangia kuhusu TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA imekuwa ni changamoto katika maeneo mbalimbali ikiwepo katika mkoa wetu wa Iringa, katika halmashauri ya Iringa. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi TARURA kule wanafanya kazi katika mazingira magumu, pesa ni ndogo, kile kiasi ambacho kimetengwa hakiendi kwa wakati, na unakuta katika changamoto hizi za barabara za mvua kubwa, barabara nyingi zimeweza kubomoka na wanashindwa kufanya kazi yao inavyotakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninaiomba serikali iweze kuangalia kitengo hiki kwa jicho la karibu. Unakuta wakati mwingine ni afadhali ilivyokuwa chini ya halmashauri, madiwani walikuwa wana uwezo wa kuweza kufuatilia na kupata vile vyanzo vya mapato pale na kuweza kufanyia kazi vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kufanyia kazi vizuri. Kuna barabara ambazo zinatoka Iringa manispaa kwenda katika kata ya Luhota, Magulilwa katika jimbo la Kalenga ambazo nyingi kuna makaravati yamekatika na yamebomoka. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kuangalia TARURA kwa jicho kubwa, na hasa katika kipindi hiki ambacho tuna korona ambayo ipo, wananchi wanashindwa hata kufika vizuri katika vituo vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, niende katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 10, amejikita katika kueleza utekelezaji wa bajeti yake na kwa mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo mengi ambayo yametolewa pale yameonyesha kiasi cha kazi iliyokusudiwa na kiasi cha fedha ambazo kimetengwa na utekelezaji wake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninapenda kujua ni shilingi ngapi ambazo mlitenga katika kufanikisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiyo imetajwa tu, haikuwekewa ainisho kama maeneo mengine ulivyoainisha, kwa sababu tunaona maeneo yaliyo mengi uchaguzi haukufanyika, karibu 95% watu walipita bila kupingwa. Kwa hiyo tunaomba ile chenchi yetu irudi, iende kwenye tiba, iende kwenye mabarabara, ili tujue ni kiasi gani ambacho kilibakia ambacho kinaweza kikachukuliwa na kwenda kufanyia kazi nyingine. Kwa sababu nimesema hivi kwa sababu kuna maeneo ambayo wameonyesha ukurasa 11 na kuendelea, Tume ya Utumishi wa Walimu, mamlaka ya serikali za mitaa, kuna fedha zimetengwa na zimetekelezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda pia katika miradi ya kimkakati ambayo iko ukurasa wa 34, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna pesa ambazo zimeidhinishwa zaidi ya bilioni 70 ambazo zimekwenda kwenye maeneo mbalimbali ya miradi ya kimkakati. Lakini nilikuwa napenda na mimi kuuliza ni lini Iringa DC ambayo ina majimbo mawili Kalenga na Isimani tutaingizwa kwenye huo mradi wa kimkakati, kwa sababu ni muda mrefu sasa tumeweza kuweka miradi yetu ya kimkakati lakini hatujafikiwa. Tunaona majimbo ni mengi pale yameelekezwa, lakini ninapenda kujua Iringa DC ni lini tutafikiwa katika huo miradi ya kimkakati. Swala jingine Mheshimiwa Naibu Spika.
Muda umekwisha Mheshimiwa. Muda wako umekwisha.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.